Karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, mimi jina langu ni Farida Othman. Huwa naposti vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la urembo katika YouTube channel hii, malemba, jinsi ya kutunza ngozi na vitu mbalimbali. Lakini pia kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Na siku hii ya leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuchora wanja wa lulu kwa wale ambao hawajui kabisa, na kwa wale wanaojua basi video hii itakuongezea ujuzi maradufu. Hii hapa ni akaunti yetu ya YouTube ambayo ni Farida Othman, hakikisha umesubscribe. Kwa hiyo kitu ambacho tutatumia kwa siku ya leo, tutatumia poda ambayo inakaa juu ya wanja wa lulu ili kufanya wanja wetu uwe mzuri zaidi. Kwa hiyo tutaanza kuchora wanja wetu kama hivi ambavyo inafuata. Nitachukua brush yangu, nitachukua kichanio changu cha nyusi, nitachana nyusi zangu vizuri. Baada hapo nitachukua wanja na kuanza kuchora kama hivi nitakavyokuonyesha. Karibu sana kutizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha una like, una share na una comment. Kwa hiyo baada tu ya kuchana nyusi zangu kama ambavyo nimekuambia, nitachukua poda yangu nyeusi kisha nitaanza kupaka kulingana na nyusi zangu kama hivi ambavyo unaona. Zingatia sana wanja usiwe mpana sana, usiwe mdogo sana, wala usiwe mkubwa sana. Yes, kama hivi ambavyo nakuonyesha. Nitaendelea kuchora wanja wangu vizuri. Kwa hiyo baada hapo nitakwenda kuchukua concealer ili kunyoshea wanja wangu na concealer. Kama ni mtu mweupe utatumia concealer nyeupe, lakini pia kama ni mtu mweusi utatumia concealer nyeusi. Kwa mfano mimi hapa ni sio mweupe sio mweusi, ni wa wastani, kwa hiyo nitatumia concealer ambayo ni ya wastani kulingana na rangi yangu kama hivi ambavyo nitakavyokuonyesha. Lakini kwa ambao watahitaji vifaa vyetu tunaviuza kwa bei nafuu zaidi. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania. Unaweza ukajipatia vifaa vyako vya kuchorea wanja wa lulu kisha nawe ukachora wanja wako. Nitanyoosha kuja upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona. Nyoosha kabisa, kwa sababu ukinyoosha concealer yako basi hata makeup yako, I mean hata wanja wako utakuwa umenyooka. Baada hapo nita blend, nita blend, blend, blend. Lakini nizidi, wakati tunaendelea kusambaza concealer yetu, nizidi kusisitiza kwamba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup na malemba, tunafundisha bei nafuu zaidi. Tupo jijini Dar es Salaam, tuna full course, tuna simple course, tuna course ya muda mfupi. Course ya muda mfupi ni wiki 3 ambapo bei yetu ni 50,000 tu, lakini tuna course ya muda mrefu ambao utajifunza makeup, kupamba maharusi pamoja na kusuka kwa muda wa miezi 3 ni shilingi 300,000 tu ya Kitanzania. 0657292650 ndio namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi ili kujiunga na mafunzo yetu. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya makeup tunauza kwa bei nafuu zaidi. Baada hapo tutakwenda kuchora concealer upande wa juu. Sorry kidogo leo nilikuwa nina mafua, sauti yangu haiko sawa, lakini it's okay, sio tatizo. Kwa baada hapo tutachora upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Nitanyoosha wanja wangu vizuri zaidi. Yeah. Nitaendelea kunyoosha wanja wangu kama hivi ambavyo unaona. Yeah, hapa hivi wanja wangu unaweza kuwa ni tayari, lakini ni uamuzi wako sasa. Kama ni kupunguza upana sasa ni wewe, au kupunguza urefu, lakini huwa napendelea sana kuchora wanja ambao ni wa wastani, sio mpana sana, sio mrefu sana, sio mfupi sana, yani ni wanja wa wastani. Kama wewe nimekwambia kutumia poda itakufanya uchore wanja ambao ni mzuri na wanja ambao uko very smooth, yani wanja unaonekana uko very natural, tofauti na mtu ambaye anatumia wanja wa penseli kuchorea wanja au anayetumia wanja wa gel. Yote ni mizuri, lakini huwa napendelea sana poda kwa sababu inanipa muonekano mzuri kama hivi ambavyo unaona. Yeah. Wakati mtu anaanza kuchora unaweza ukasema, "Oh, just like what is this?" Lakini mwisho wa siku lazima u appreciate kile ambacho kinakuja kutokea. Yeah. Kwa nitaendelea kunyoosha wanja wangu vizuri. Kwa nizidi kusisitiza kwamba tunapokea wanafunzi, tunafundisha kwa vitendo na watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafundisho yetu. Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Mbali na hapo, hakikisha unaingia Instagram kisha follow me then I will follow you back. Vile vile Facebook tuna group letu la urembo ambalo linaitwa Jifunze Makeup na Malemba. Unaweza ukaingia pale kisha ukajiunga nasi. Ya, kwa hiyo tuendelee ku blend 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 kama hivi ambavyo unaona wanja wetu umeshakuwa mzuri mzuri. Yeah. Ni poda tu ile, yani sijatumia kitu chochote zaidi ya ile poda ambayo inakaa katika wanja. Kwa hiyo unaweza na wewe ukatumia poda hiyo then ukanipa feedback kupitia namba yangu ya simu. Unaweza ukanitumia tu WhatsApp, tuna group letu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga nasi kwa bei nafuu zaidi. Utachangia tu pesa ya vocha shilingi I think 2,000. Yeah. Unalipia shilingi 2,000 kisha nakuunga kwenye group. Yeah, kama ambavyo unaona wanja wangu nazidi kuweka tu vizuri nipate muonekano mzuri. Wanja umezidi kupendeza pendeza. Kwa nilivyochora jicho hili ndivyo nitakavyotumia mbinu hiyo hiyo nitatumia kuchorea na jicho hili jingine. Kaendelea kusafisha wanja wangu vizuri. Yeah. Huu ndo ambao utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Niseme asante kwa kutizama video hii. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, lakini usisite kuendelea kutufuatilia katika video mbalimbali, lakini hakikisha una share video zetu ili kuwafikia watu wengi wengi zaidi. Make sure una comment kama umeelewa, kama una swali pia unaweza uka comment. Asante na kwaheri. Tukutane wakati mwingine tena. I love you guys. Mwah.